Nitoe wito kwa wafanyabiashara wote wenye malimbikizo ya madeni ya kodi, mlipe malimbikizo yenu mapema iwezekanavyo, au fikeni mpate utaratibu wa kulipa kwa awamu kama itakavyokuwa, lakini mjihisi na mjichukulie kwamba na nyinyi mna wajibu wa kulipa malimbikizo hayo. Mnapochelewa kulipa malimbikizo hayo, mnaongeza riba na mwisho wa siku madeni haya yanazidi kuongezeka, unakuwa mzito zaidi kulipa malimbikizo yale. Alafu baadaye tunakuja tena kuonekana na kutoa lawama kwamba TRA inanionea, TRA inanionea. Meneja wa TRA tumekubaliana kwamba kila mwezi tuwe na kikao kutathmini masuala ya maendeleo ya mkoa na mapato na trend nzima. Matarajio yangu ni kwamba kwenye vile vikao vya mwezi baina ya mkuu wa mkoa na management ya TRA, mtakuja na orodha pia ya wadaiwa sugu wale ambao kila tunavyofanya, kila wanapopelekewa reminders hawataki, ili mtakapoamua kwenda kuwachukulia hatua wasianze tena kuweka foleni kwa mkuu wa mkoa. I hope so. Na lakini mimi bado nataka kuhimiza kwamba kama ni mfanyabiashara ambaye anajielewa atakuwa amesajiliwa na watu wa TCCIA. Kwa hiyo TCCIA muwe na mifumo ya ushauri na saa. You know, TRA hawa kabla hawajaenda kumfungia mtu waje wakutane na mwenyekiti na management ya bwana, kuna mfanyabiashara mwenzenu huyu, tukienda tukamfungia huyu ana ajira za watu 30 lakini ana malimbikizo ya kodi. Kwa sasa hapo pande zote mbili tunaumia. Mkimfungia mnapeleka nyumbani watu 30, lakini at the same time msipochukua hatua naye ataacha. Sasa napenda kutambua mchango mkubwa wa TRA katika ukusanyaji wa mapato ya serikali kama tunavyosema. Nilikuwa nawaambia wenzangu hawa kwamba miaka 10 iliyopita makusanyo yaliyokuwa yanakusanywa na TRA kwa kila mwezi yalikuwa kama milioni 700, 750 mwezi mkubwa, mwezi ambao unaonekana tumekusanya sana. Kwa hiyo leo kama TRA tumefika sehemu mnakusanya bilioni 1.8 mpaka bilioni 2 kwa mwezi kwenye baadhi ya miezi. Hiyo ni ishara kwamba kwanza uchumi umeongezeka, lakini pia na nyinyi kazi mnayofanya ni kubwa zaidi, lakini pia kwamba mmewahamasisha walipaji kodi kuendelea kulipa zaidi, na hiyo kwanza inajenga misingi ya serikali kutoa huduma, lakini pia inajenga misingi ya taifa letu kwa taifa yani taifa lenye kuweza kujitegemea wenyewe bila kuwa taifa tegemezi na taifa la kusubiri mgao wa wahisani.
Tuko katika kampeni yetu ya Tuwajibike awamu ya pili. Kama mamlaka ya mapato, katika hii kampeni ya Wajibika tunasisitiza hasa umuhimu matumizi ya mashine za kielektroniki, lakini pia tunasisitiza utoaji wa risiti za kielektroniki. Kampeni hii inalenga kwa pande zote mbili, upande wa wauzaji kuwahimiza kutoa risiti kwa kila mauzo wanayofanya wanapouza bidhaa au kutoa huduma, lakini pia kwa upande wa wanunuzi kuhakikisha wanadai risiti sahihi. Nikisema risiti sahihi inamaanisha risiti ambayo itakuwa na usahihi ukilinganisha na bidhaa aliyonunua na kiasi alicholipia.
Naona leo TRA wana kampeni ya kuhamasisha utoaji wa risiti kwa wafanyabiashara, ambapo wametembea katika maduka mengi mpaka wamefikia kwenye duka hili ambalo nafanyia biashara. Kampeni hii inahamasisha kwamba mteja yoyote akinunua adai risiti na muuzaji naye pia atoe risiti. Pamoja tunajenga taifa letu. Kwa kusema kwetu tunashukuru TRA kwa kampeni yao hii walioonyesha na ushirikiano wao tunauona, tunawashukuru sana.